Naitwa Elizabeth Mramba, ni mwandishi wa habari kutoka Shirika la Utangazaji Tanzania TBC, lakini vile vile ni mwandishi wa kazi za fasihi, na hii leo nipo katika hafla hii ya Mjue Mtunzi nikiwa nimealikwa niweze kushiriki kuzungumzia historia ya uandishi wangu wa kazi za fasihi, mafanikio ambayo nimeyapata, lakini na changamoto ambazo nimekuwa nikikutana nazo katika uandishi wangu wa kazi za fasihi.
Mpaka sasa ni vitabu vingapi ambavyo umefanikiwa kuviandika?
Mpaka sasa nimefanikiwa kuandika riwaya mbili, ambayo ya kwanza nilitoa mwaka 2016 ikifahamika kama Mtumwa kwenye Nchi Huru, na nyingine nimeizindua jana ambayo imezinduliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, inaitwa Punje ya Tumaini. Kwa mpaka sasa hivi nimeandika riwaya hizo mbili.
Ugumu gani hasa ambao umekuwa ukikutana nao katika uandaaji wa vitabu vyako?
Ugumu kwenye kuandika, hakuna ugumu wowote kwa sababu mtu kishakuwa na kipaji, kuandika ni kitu ambacho kinakuwa kinakufurahisha. Labda wakati ukiwa unaandika taaluma nyingine zinazohitaji uzielewe zaidi, labda unaandika masuala ya kidaktari, masuala ya sheria, kwa hiyo inabidi usome zaidi, utafute hao wataalamu waweze kukupa maarifa zaidi, kwa sababu unakuta wewe hauna hiyo taaluma. Hiyo ndio changamoto katika uandishi, lakini changamoto nyingine zipo katika wasomaji. Wasomaji wa vitabu nchini Tanzania si wengi sana, lakini pia wasambazaji wa vitabu na wenyewe si wengi sana, maduka ya vitabu nayo si mengi sana. Kwa hiyo changamoto imekuwa unaandaa kitabu chako lakini wasomaji si wengi. Kwa hiyo mimi naiona ndio changamoto kubwa sana.
Mapokeo sasa ama mwitikio kwa wasomaji ukoje?
Kama nilivyozungumzia kwamba wasomaji si wengi, kwa hiyo mwitikio nao si mkubwa. Kwa hiyo tunatumia nguvu nyingi kuwafikia wasomaji, kuwauzia watu, ndugu, jamaa na marafiki. Kwa hiyo mwitikio sio mkubwa sana, lakini kwa sababu mtu una kipaji, unatamani kuandika kitu kwa ajili ya jamii na unaamini kwamba sio lazima pia jamii hii ya sasa isome, inaweza ikaja jamii ya baadaye kusoma.